Bingwa inaonekana kila siku Jumapili hadi Ijumaa saa 4 usiku, marudio saa 6 mchana, bila kusahau TV3. Sawa, twende kazi pale. Chini pointi 2, chini pointi 2, chini pointi 2. Sasa naomba msiondoke kidogo, tunataka na saa, haina shida. Tuko sheri au sheri? Master Stiba, tuko sheri au tuko sheri? Chini pointi 8. Bwana, moja kwa moja kabla kuendelea kwenye face off, tafadhali kidogo promoter, ngoja kidogo. Nina maneno mawili matatu ya kuzungumza na mabondia hapo ndio kwenye face off. Hebu Francis Cheka, naomba mpe Francis Miyeyusho wa jina lako tumsikie, aambie wana Mwanza kaandalie kitu gani katika pambano lake hili ambao wanakuja kulifanya mkoani kwao nyumbani.
Oa, kazi kazi. Oa, nipo nyumbani au sio? Tupo nyumbani. Maneno ya mtoto kesho ndo anaishia hapo.
Miyeyusho, Miyeyusho, Miyeyusho. Mashabiki najua hapa ni nyumbani kwenu. Leo umekuja kwenu. Hebu wasalimie watu wa nyumbani kidogo. Kinyumbani wafahamu.
Majala. Kulimala. Kazi kazi. Na bila kuchoka mwanzo mwisho.
Sasa huyo kasikika mtoto wa nyumbani, huyo anajiita Toto Tundu Saidi Mkola au Kichefuchefu. Ngoja tusikilize kwanza naye anasemaje.
Kuwaambia kabisa kwamba huyu sio mtoto wa nyumbani kwenu, huyu mtu wa Kinondoni muongo. Mimi mama wa Kigoma, baba wa Tabora Kigwa, sawa. Asubuhi unasema Uangaluka, huyu anasema Mwadela. Mwadela wapi na wapi bwana? Cha kwanza. Cha pili, kwanza napenda nishukuru udhamini wangu ulionileta hapa, ulionivisha mpaka hapa nikufikia. Redwan Pharmacy anabaya, anatujali sisi mabondia pamoja na nyinyi mashabiki wote. Pia niwashukuru kampuni ya HD Sadeki Tanzania. Nimecheza mechi 9, sijapigwa hata mechi moja. Nimekutana na mapromota aina mbalimbali, ila sijaona promota kama HD. Anafanya makubwa sana katika ngumi. Ila tunachomwambia huyu babu, tunamwambia hivi, piga jitu, ua jitu. Mimi ndio Tundu. Wana Mwanza kesho njoeni kwa wingi.
Saidi ngoja, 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 ngoja.
Tunamsupport msapotini, tunamsupport msapotini.
Watu wa Mwanza, watu wa Mwanza, watu wa Mwanza. Hii dabi ilikuwa ipigwe Dar es Salaam. Tumeamua kuleta kwenu. Sasa nataka neno moja kwa Saidi ili kwa ajili yenu, kwa ajili ya kesho. Hebu Saidi, hebu waambie neno moja washabiki wako kwa niaba ya kesho kwa ajili ya Francis Miyeyusho.
Nawaambia tu hii mechi ni kubwa sana huko Dar es Salaam, lakini tupende kumshukuru HD Sadeki kuitoa hii mechi Dar es Salaam kuileta Mwanza, kwa sababu anawapenda sana wana Mwanza, na hii ni kwa sababu yenu, na nyinyi mpeni pia support yao yote ni kwa sababu yenu kaletea hii mechi. Kwa hiyo kazi kazi kesho jamani.
Bwana, kazi kazi jamani.
Bwana, sasa tuende kwenye zoezi la face off, huku ukiwa kwenye face off. Tumai Muki na Igne Kayange, tunaomba Tumai Muki na Igne Kayange, wakati Fadhili Majiha na Nei Lozia kutoka Philippines. Lenzi, welcome.
Tumaibuki.
Tumai Muki.
Chichi kwa daktari. Nisaidi kwa daktari. Chichi kwa daktari, Saidi kwa daktari. Tumaibuki, Tumaibuki.
Mambo? Habari yako? Napenda Tanzania. Mambo mazuri. Tuko tayari kulingana na mapango wa vita ni Tarahia kusimamisha kwa raundi sa kwa Nakuahidi kuwa tutakupa pambano zuri kesho.
PPC Macho Maana Uko Kwenye Kishango. May the best man win, Tanzania versus Philippines. Asante sana.
Thank you very much. Thank you very much, coach.
Thank you very much. Asante sana. Kuna mwakilishi wa UBO ambao anachezea ubingwa wa dunia ambao Fadhili Majiha kutoka Tanzania, Dar es Salaam, ni mtaalamu wa kusini huyo. Hebu unatuambiaje mwanangu, watoto wa kusini?
Nalipate pano mara patambiko, maana yake wanasema usikanyage sehemu ya ibada. Bondia kutoka Philippines kakanyaga sehemu yenye ibada, inachotokea ni cheche. Nimekuja na Mwanza mkaenjoy, nimekuja kufuta kilio cha kwa Kasim Kiduku, kakuja kumfanyia kitu kizuri.
Asante sana. Twende kwenye zoezi la uzito. Yule pale. Zoezi amekwambia unaliva tepano patambiko. Usikanyage hapa sehemu ya ibada. Kwa hiyo Mwanza ni mahala pa ibada. Sasa amekuja kuweka balaa lake. 53.3. Okay. Renia, wake up. Wake up. Hiyo iko ndani ya weight. Iko ndani ya weight. Safi kabisa. Face off, set. Thank you. Sasa Makonde kaongea Kimakonde. Tunaomba tutampa maiki aongee Kifilipino. Mkae tayari.
Bwana, sasa pambano lipo, yeye amekuja kupambana.
Bwana,
Nakuja kumfundisha bondia Philippines ngumi zinachezwaje.
bwana, nyumbani sasa hivi najua kote kusini wamekaa kwenye city wanaangalia TV yao TV3 kupitia kifurushi Star Times. Unawaambiaje watu wa nyumbani kwanza?
Nawaambia watu wa nyumbani kusini, mimi ni mtoto wao, kwa hiyo wakae mkao wa kula kuangalia nini ninachokifanya. Sina mengi, naongea ulingoni. Bondia kutoka Philippines, mara nyingi watalii wanapokuja kutalii huwa wanalipia pesa, lakini yeye katalii sana, ashafanya vitu kibao, lakini ulingoni leo, kesho Mungu akipenda atakuja kulipa gharama za utalii kupitia mikono yangu.
Majia kama hajaondoka. Majia.